Bwana Kisugu, bwana, kuanzia leo nataka uwe balozi ofisi hii kwa mkataba miezi 6. Kwa bidhaa zetu zote za spare na urembo wa pikipiki kama unavyoona ofisi yetu, ndio kuanzia leo tunakuomba uwe balozi wetu. Nakukaribisha kwa mkataba wetu wa miezi 6.
Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu zangu waandishi wa habari kuja kuungana nasi katika tukio la leo. Kwa kweli lazima niseme kwangu ni tukio ambalo la kihistoria, kwa sababu Bwana Abasi Electronic Spare Part anahusika na mambo ya pikipiki, spare za pikipiki, kuja kunipa nafasi ya kuwa kama balozi la kutangaza bidhaa zake au za kutangaza bidhaa zetu.
Na urembo.
Lakini jambo ambalo la kufurahisha zaidi, huu balozi ambao nilopewa mimi naufurahia kwa sababu moja kuu. Unapokuja kutangaza bidhaa za vifaa vya pikipiki, maana yake unakwenda kutangaza amani kwa waendeshaji mapikipiki. Lakini Yanga ina watu wake na Simba Sports ina watu wake. Kwa hiyo ukisema timu zenu, mimi na timu moja tu, Simba Sports.
Moja tu. Basi turudi hapo kwenye mnyama. Kumekuwa kama na malalamiko, maandiko yamekuwa mengi sana kusema mnyama anashinda lakini soka halionekani, timu inaruhusu magoli. Kisugu, wewe ni mtu ambaye mimi nafahamu na data na sio data tu, una takwimu. Hebu tuweke sawa watu ambao wamekuwa wakipiga kelele kweli kweli, Robertinho anachoma timu, mambo mengi kweli kweli.
Naamini siku zote mwalimu anapimwa kwa matokeo, mwalimu hapimwi kwa process mpira. Simba miaka 2 iliyopita hatujapata tournament yote katika nchi hii. Lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba si kupiga pasi. Dhamira ya Simba kuona tunapata mataji. Si umeelewa vizuri? Mwalimu wa mataji ni Robertinho, na ndio maana uongozi wa Simba wakaamua kumpa nini? Wakumpa dhamana. Alafu leo hakuna mwana Simba yoyote, hakuna Mtanzania yoyote anayejua contract ya makubaliano kati ya Robertinho na uongozi wa Simba Sports. Mimi naamini kwenye contract yao kuna target ambayo Robertinho ameipewa. Mmoja katika akili ya kawaida ni kuona kwamba Simba inafanyaje? Inachukua mataji. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba Simba haichezi vizuri ni sawa sawa tunasema kelele za chura azimshindi mwanadamu kwenda kuchota maji kwenye kisima. Wana Simba tunahitaji mataji. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo nataka kuliona kwenye Simba, tunahakikisha Simba inakwenda kuchukua mataji. Lakini waandishi wa habari mnatakiwa kutusaidia. Hebu nendeni mkawaulize baadhi wanaojiita wao wana Simba wanahitaji nini katika vitu viwili: Simba kuprocess mpira kukosa mataji, au Simba kucheza mpira gimbi kupata mataji. Wanahitaji nini? Hebu wanisaidie. Eti sasa vaa wewe uasilia kama ndio mshabiki wa Simba. Wewe unahitaji nini?
Mimi nataka mataji.
Kama unahitaji mataji, mwalimu ambaye analeta mataji Robertinho kaleta kuleta la kwanza.
Ngao kaleta.
Sasa hivi tunakwenda kukimbilia kwenye ligi NBC. Na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo tunavyojiandaa vizuri tunakwenda kuchukua ubingwa NBC.
Lakini Kisugu anasema Robertinho amepoteza ile asili yenu ya biriani. Biriani halionekani Kisugu. Kisugu, hiyo haikupi shida, biriani lile limepotea.
Robertinho kairudisha asili ya Simba, sio kaipoteza.
Tutoboe asili ipi ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu?
Moja asili ya Simba tumezoea kuishi na mataji. Robertinho anakuja Simba, maisha ya Simba kayakuta mataji hamna. Kwa hiyo Robertinho sio kaondoa asili ya Simba, Robertinho karudisha asili ya Simba. Miaka 4 iliyopita tumekuwa mabingwa mfululizo wa ligi yetu. Miaka 4 iliyopita tulikuwa mabingwa mfululizo wa Azam Federation Cup pamoja na Ngao. Ndio maisha ambayo Simba tuliwazoea.
Sio biriani.
Si umeelewa vizuri? Sasa haya maneno sijui kuna biriani, haya maneno sijui kuna kababu, sijui kuna maneno ya visheti, haya maneno tu yametengenezwa. Lakini maisha ya Simba kuhakikisha kwamba tunaishi katika mataji, Robertinho anafanya hiyo kazi, tunampa kongole na tunaendelea kumpa support.
Mnakwenda kucheza Jumapili dhidi ya Power Dynamos ya pale Zambia. Kisugu, umeniambia ulienda kule, mchezo uliutazama. Kwa namna ambavyo Power Dynamo alicheza kule Zambia, anakuja kwenye ardhi ya Tanzania, uwanja wa Chamazi ambao kwenu hamjautumia kwa huu msimu. Unadhani nafasi kwenu ipo wepesi au ni ngumu?
Ni mechi ngumu. Lakini ugumu wa mechi ndio unakwenda kutengeneza uwepesi wa Simba kuanza kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Chamazi Complex. Sisi tumeshakuwa wakubwa kwenye football kwenye bara la Afrika. Tumeshacheza mpira katika mazingira magumu sana kwenye bara la Afrika. Sisi ni ndio watu ambao tunatengeneza rekodi kwenye Afrika hii. Tunakwenda katika uwanja wa Mfalme wa Tano. Siku zote naamini kiwanja cha mpira kinakuwa kiwanja cha starehe, lakini sisi Mfalme wa Tano ule uwanja ulikwenda kugeuka sehemu ya maombi, Dua na sala ulisimama katika uwanja.
Watu wanashikilia bomba dakika
Watu wanashikilia bomba. Wakubwa wameomba dua zimekataa, akina mama wameomba dua zimekataa, wakaenda kuchukua watoto dua zikakataa. Penalty zikaenda tukamua, tukanyosha mikono. Kwa hiyo naamini kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu. Lakini ugumu wa hii mechi ndio unakwenda kutengeneza wepesi wa Simba kwenda kufanya vizuri. Nawaambia Power Dynamo wanakuja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan mpambanaji. Wanakuja katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba anatakiwa kuqualify kwenda katika mashindano group stage katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
lazima upate pumzi ya moto.
Wanakuja katika nchi ambayo Simba wanatakiwa kwenda kuishi kwenye standard yao ambayo walioizoea. Na nawaambia Power Dynamo, wao sio wa kwanza, alianza kuja Nkana Red Devils ya Zambia wakamuuliza.
Sema nao Kisugu.
Alikuja Red Arrows ya Zambia, waende wakamuulize kama watavuta hewa ya kwetu, kama watakuja Jamhuri ya Muungano Tanzania kufungwa katika uwanja wa Chamazi Complex lazima.
Alikuja Platinum hapa
Alikuja Platinum akafa, Nkana Red Devils kafa, Kaizer Chiefs kafa, Mamelodi Sundowns kafa, na Power Dynamo naambia wana Simba watoe mashaka, anakuja kufa.
shughuli aliona Kaizer mwenyewe alikufa. Kisugu, ulimkataa Yanga mwanzoni kabisa wakati tunaanza. Nataka uniambie kitu kimoja. Kwa hiyo dua yako kuelekea Jumamosi kwa Yanga imekalia wapi?
Hajawahi kutokea Mungu yoyote kunishawishi kuiombea dua Yanga.
Kisugu bwana.
Bado Mungu aliomba mbingu na ardhi ananipa nguvu ya kuona kana kwamba nisipeleke dua yangu katika Dar es Salaam Africa.
Unawakataa.
Na waandishi wa habari hamtaki kunitendea haki. Kabla ya mechi ya Yanga na El Merreikh nilisema Yanga amekwenda kukutana na timu dhaifu. Yanga amekwenda kukutana na timu haina sera, haina dira, haina mwelekeo.
Ligi haichezwi kule.
Ligi kwao haichezwi.
Usajili hamna.
Wamepoteza wachezaji 7 kwa ajili ya vita. Kwa ajili ya vita ambao wameamua kuvunja mikataba. Wamepoteza wachezaji 4 kwa ajili ya vita. Leo waandishi wa habari nyinyi mlikuwa mashahidi, mlikwenda Rwanda, mlilipiwa nauli. Nyinyi useme na ukitaka kubisha natoa mpaka majina yenu mliokwenda. Si ndio? Mmekwenda kushuhudia timu mwenyeji, mgeni mwenyeji anapewa hela na mgeni kwa sababu mashabiki wake waingie, sio kwenda kukata tiketi. Mimi najua makubaliano mpaka pesa ambayo El Merreikh walioichukua kwa sababu tu mashabiki wa Yanga waingie. Wewe hujui?
Tupe data, tupe data. Mimi najua mzee wangu za ndani zile unazo.
Kikubwa tu niseme sitaweza kukaa mbele ya kamera kuwaombea Dar es Salaam Africans mazuri. Kama Mungu ameamua kuwapa kile ambacho anachotaka kuwapa, basi Mungu awape.
Tumalize na hili la mwisho sasa. Kocha wa El Merreikh alisema kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo inatisha barani Afrika. Kisugu, wewe ni mtu mwenye takwimu na mwenye kujua mpira wa jicho la tatu. Hii kauli ya kocha wa El Merreikh au amevurugwa au yuko sawa?
Yule ni mwalimu, tunahitajika tumuheshimu kwa sababu ni mwalimu taaluma. Amezungumza hilo, mimi kwangu no doubt. Lakini nataka nimwambie angalie historia vizuri. Kuna klabu kashampiga El Merreikh nyumbani kwake 3 goal. Simba Sports.
Kisugu, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, amini washukuru.
Leo tumekula ubalozi hapa.
Basi inshallah ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko ndani ya Abbas Electronic Spare Part, wauzaji wa vifaa vya kisasa kabisa.
Maokoto sisi tunazingatia mzee wangu. Bwana, shukrani sana.